Mimi ni Omar Ramadhani Mzizi, mkazi wa Kimara, njia ya kwenda Bonyokwa ndio nyumbani kwangu. Hapa nitakazungumzia kuhusu makondakta wa daladala. Makondakta wa daladala natakiwa kwa jambo la kwanza muwe wasafi, muwe mnavaa vizuri, mnaweka perfume bwana, kwa sababu sasa hivi kama Makonda alivyozungumza, mnatakiwa muwe wasafi bwana, abiria wawe wasafi na nyinyi muwe wasafi, mnaingia manukia bwana, sio mnakaa chafu chafu, viatu mvai bwana, mnavaa kanda mbili bwana, dereva naye anavaa kanda mbili, unaweza kuhatarisha ajali namna hiyo. Lakini kuweni smart na abiria atakuwa smart kwa nyinyi. Jambo la pili nataka conductor, mimi nafanya kazi kwa muda wa miaka 30, conductor ana makosa makubwa kwa dereva wake. Jambo la kwanza, conductor huyu anachukua pesa nyingi kuliko dereva. Yeye anapata mwanamke mzuri kuliko dereva. Gari ikiondoka Makumbusho inakwenda Posta, conductor anapata, ikienda anachukua kamati ya ufundi buku, akirudi anachukua kamati ya ufundi buku. Ta hiyo haitoshi, ana mwanamke mzuri sana, anapanda basi asubuhi tena kwa kisubiri gari, anakwenda bure na 2000 anampa. Na ikishika mchana apiga simu, uko wapi? Niko wapi? Niko Bamaga au niko wapi? Niko Moroko. Anaisubiri gari mchana, akija nampa 2000 anakula. Bwana, bado usiku akitoka hapa anampa 3000. Ukilisha kwa mwezi shilingi 300,000 pengine. Sasa dereva atakuwa na mwanamke mzuri kwa sampuli hii. Wanawake sisi kule kwa ngoma. Mwanamke anakanda mbili vumbi mpaka miguu mpaka mwenye mapaja, lakini yeye kokoko. Lipstick mdomoni. Wanawake wazuri ukimwona wewe mwenyewe mtangazaji utakimbia. Mwanamke mzuri pita maelezo. Jamani, tuacheni na sie basi, angalau tupate mifuko kuijia, tupate wanawake wazuri tukiduko nyumbani. Mimi ni mzee lakini macho yanaona haya. Kwani vinono mimi sijui bwana? Navijua vinono bwana. Bwana. Kwani Kambale alipenda kuosha kuota magamba? Kambale hakupenda kuosha magamba bwana. Hataka teleza.